Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nina story nyingine pia kutoka kwa Mwakinyo, wale ambao wanamfahamu huyu ni moja kati ya wachezaji wa miereka, naizungumzia michezo ya boxer ama boxing. Nadhani tukisema boxing tunakuwa tuna maana halisi ile ambayo inakuwa inamaanishwa kwenye huu mchezo. So kwa upande wa HassanMwakinyo bwana, amekuwa watu wakitaja pambane na TwahaKiduku, lakini pia pambane na Dulla Mbabe. Ukiangalia hapa ni baadhi ya michezo ambayo aliwahi kuicheza, lakini hii ni picha ambayo inamuonesha TwahaKiduku ambaye pia ni mpiganaji mzuri. Tumeona michezo kadhaa iliyopita akiwa anapambana na wasanii wengine, na miongoni mwa wasanii ambao amepambana nao of course alikuwa ni Dulla Mbabe na akamtwanga zaidi ya mara moja. So kwa upande wake yeye anahitaji pia mambo yaweze kubadilika. Sasa bwana, ukienda kwenye akaunti ya Mwakinyo, namzungumzia HassanMwakinyo, utakutana na baadhi ya vitu ambavyo maybe huenda kupata nafasi ya kuweza kukutana navyo, lakini pia ni moja kati ya story ambazo mimi sina budi pia kuweza kukutaarifu. HassanMwakinyo bwana ameweka wazi ya kwamba binafsi hapiganii magari, anapigana kuileta heshima ya nchi nchini Tanzania, na ni miongoni mwa vita ambavyo yeye amekuwa akivipambania zaidi. Na kwa upande wa Mwakinyo, miongoni mwa mambo ambayo aliweza kuweka mtandaoni, azungumzia kwenye akaunti yake ya Instagram of course, ikiwa ni siku ya leo, aliweza kuambia Watanzania kwamba jamani, zimebaki siku mbili kwenda kupambana na kwenda ulingoni. Zimebaki siku mbili kwenda kupambana na kuingia ulingoni. Ni moja kati ya kitu ambacho amekizungumza, na ukiangalia of course kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea mitandaoni, watu wanahitaji yapambane, yapambane, ili mradi yapambane. Yeye anakuambia kwamba sio mtu wa kupambana ili mradi yapambane, of course ni mtu wa kupambana kwa kufuata taratibu za kidunia ambazo tayari zimeshawekwa. Kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji, kuna moja kati ya rekodi ambazo zilishawahi kutajwa na moja kati ya tunaweza kusema pambano ambazo tayari zimeshapigwa, mapambano ambayo tayari yameshawekwa vizuri kabisa, ni kwamba HassanMwakinyo anategemea kupambana na mtu kutokea nchini Namibia. Wameandika Namibia kama haijaandikwa vibaya hii, lakini pia anatakiwa kupambana naye of course. Wameweza kutoa pia tarehe ya kuweza kupambana, na ni watu ambao wanatakiwa kupambana kwa kipindi cha raundi mpaka zipatazo 12. Anaitwa Julius, ni mmoja kati ya watu ambao inabidi waweze kupambana, lakini pia ameweza kuingizwa kwenye link ama rank zingine ambazo pia kuna baadhi ya wengine pia ambao inabidi waanze kupambana. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikitolewa, lakini pia kuna baadhi ya exclusive interview ambazo zimefanyika recent, ambapo unaambiwa kwa upande wa namzungumzia TwahaKiduku, ameweka wazi ya kwamba hamwogopi mtu yeyote na ana uwezo kupambana na mtu yeyote in anyhow. So ni moja kati ya story ambazo zinaendelea mitandaoni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.